Guys, kupitia video hii hapa utaweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kutrack simu na mawasiliano ya ujumla ya mtu fulani kwa kushika simu yake angalau mara moja tu. So hii njia itakuwezesha wewe kuweza kupata SMS, calls, informations na vingine, lakini kutakuwa na option kubwa ya taarifa ambazo utazikuta ndani. Hii application inafanya kazi bure kabisa. So hakikisha kwamba unafuata prosesi zangu zote ili kuweza kupata undani wa video hii. Cha kwanza utakiwa kushika simu ya huyo mhusika, unataka kupata simu zake. Ukishashika ile simu yake mhusika, itakuwa na file la internet. Ingia katika file la internet la Chrome hapa juu kwenye file la Chrome, sorry, utaandika mobile, utaandika ni mobile slash tracker slash free free.com hapa juu, halafu then utasearch. Ukishaandika hivi, ukisha search itafungua. Ikifungua itakuonyesha panels ya kuweza kudownload hii application. So ita kuonyesha sehemu pia ya kulog in. So cha kufanya hapa, mimi tayari nisha create, nishaingia hapa tayari nipo ndani. Baada ya hapo itakudai uweze kufanya sign in, uweze kujisajili. So ukishajisajili utapata permission ya kuweza kudownload. Ili download hii application lazima kwanza ujisajili. So nakuja hapa naingiza hizi code ulizonitumia. Baada ya kujisajili, ukiweka email yako na password Albena. So naingiza hizi alafu then nagusa hapa download APK. Please term of, oh, sorry. Click again, please accept use the term, si nimesha accept. Okay, hapa juu unatakiwa utiki hapa na hapa. Ukishatiki unagusa download ili kuweza kupakua. Umeona hii hapa inakuja inapakua ili faili, nagusa okay. So nikisha download hii application ikiwa inaingia katika simu yangu, nitatakiwa kufanya mambo yafuatayo. Umeona hapa tayari nishaweka email yangu tayari kila kitu. Kwa cha kutakiwa kufanya hapa, nitatakiwa niende katika simu yangu, utatafuta file la Play Store. Kwa hiyo unatumia simu ya Android, utaingia katika file la Play Store. Hapa kwenye Play Store utagusa upande wa kwenye setting huku juu, halafu utachagua sehemu imeandikwa Play Protect hapa sehemu ya Play Protect. Baada ya kuwasha Play Protect utagusa hii alama ya setting hapa. Kama ziko on utakiwa uzizime zote, zima zote ili kuonyeshe X kwamba haikagui, iwe hivi. Nikishafanya hivyo nitakuja kwenye application iliyo download hii hapa, nitakwenda nitaitap ili iweze kufanya installation. Hii hapa inaitwa ni download mobile tracker free. Nitagusa install, nita accept. Baada ya hapa itaniambia nina harmful, so nitagusa kalama kamshare, nitagusa tena hapa install anyway. Baada ya hapo nitagusa sehemu ya open. Nikishagusa open inaniambia hapa Play Protect, disable Play Protect. Utagusa hapa uta disable.
Baada ya kufuata installation process zote ambazo nimezielekeza, unatakiwa kurudi upya sasa katika simu yako, kwa sababu video iliyokuelekeza unatakiwa ufanye kwenye simu ya mhusika. Ukishamaliza kufanya kwenye simu ya mhusika, unaruhusiwa kumpa simu yake, na kama ulivyopata kuona, labda ile application ikatokea imepotea, ama kuna kitu utakao edit, tunakuja kwenye sehemu ya dialing ama faili ya kupigia simu, unaandika nyota 1234 nyota, ukipiga okay itakuchukua moja kwa moja kwenda kwenye hili faili. Kwa kama kuna settings utakazozifanye utazifanya hapa, umeona, utakuja kuzifanya hapa katika hili faili baada ya kwa kubonyeza hizo namba. Kama kuna kitu ulikifanya kwa makosa, kwa mfano hapa utakwenda kuki switch on. So hiyo ni rahisi, lakini sasa unataka kupata taarifa kwenye simu yako sasa kule, ili ujue kwamba huyo uliomtrack ameongea na watu wangapi, amefanya nini, unatakiwa kuingia tena kwenye internet browser, una login kwenye hii website ile ile sehemu ama option ya kulogin kama hapa juu, hii sehemu my dashboard, kwa sababu nilisha log in. Itakuuliza password na username yako ama kwenye sehemu ya kulogin. Ukisha log in itakuleta kwenye simu husika. In tayari baada ya kufanya confirmation, unaingia ndani. Ukishaingia ndani hapo unakuta jina la simu, asilimia za chaji zilizopo, location, umeona hapa. So unakuja sehemu huku chini, labda sehemu ya pictures, apps, contact, vitu ambavyo umeruhusiwa kuweza kufanya accessing. So tuanze na sehemu ya message ama SMS. Tukigusa SMS hizi hapa, kwenye sehemu ya SMS unavyoziona, inakwambia kwenda kwenye premium. Utashuka chini mwisho hapa kwenye SMS utakuta SMS zilizochatiwa kwenye hii simu hizi hapa. Umeona, kwa mfano meseji zangu hizi hapa, muda iliyokuja, sehemu ilipotokea, umeona hizi hapa meseji zinasomeka vizuri. Tukirudi nyuma, hii ni sehemu ya SMS. So tunaangalia sehemu ya calls. Tunakuja sehemu ya calls ambayo ni 00 hapa. Kwenye calls tutashuka chini. Umeona, kwa inakuwa ina rekodi taarifa za ile simu ya mhusika. Tunashuka kwenye sehemu ya calls hapa, ikiwa ina search kwenye hii dashboard hapa tutaona calls zilizopigwa ama kupiga humu ndani na maongezi yake tutaweza kuyasikia kabisa. Hizi hapa kama unavyopata kuziona, mfano kuna hii hapa outgoing call kwamba nilipiga. So naweza nikabonyeza hii button hapa kuplay usikie.
Oh, niambia. Fresh. Poa poa. Njoo hapa, njoo hapa na pikipiki.
Kama upata kusikia sauti. Halafu pia kuna zingine kama hii hapa nimeongea na let's say imeongea na mama yangu. Naweza nika download ama nika play. So tufanye tuna download hii hapa. Kisha download imemaliza, tuna open tuone. Tuki open hii hapa nimeongea na mama yangu kwa sababu nilijaribu kutrack simu yangu.
Gumu gumudu.
Unasikia?
Haya naye.
Ninaongea na mama yangu. So hii process inafanya kazi 100% na iko furu kabisa.